Lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Hata mvikwe uweza utokao juu. Wapendwa, kuvikwa maana yake wewe utakuwa ndani, uweza utakuwa juu yako. Lakini kwa mambo ya rohoni huvikwi juu tu ya kichwa, unavikwa mwili mzima, mpaka na miguu yako inakuwa imevaa. That you may be clothed with power from on high. Na hapa alikuwa anawaambia wanafunzi wake wakae humo mjini. Hili neno ukiliangalia sana katika lugha yake ya mwanzo linarudi kwenye yale maneno ya Agano la Kale ya kungoja, waiting upon the Lord. Na hii ina maana praying, maana yake kuomba. Kuomba kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Isaya. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya sura ya 26, Isaya sura ya 26 amesema hivi katika ule mstari 25, I'm sorry, sura ya 25 katika kitabu cha sura ya 20, Isaya sura ya 25 mstari tutaanza wa 8. Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie. Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake. Neno hapa kumngoja linafanana na lile neno lilotumika hapo kaeni, ikiwa ina maana kungoja magotini, in prayer, kukaa mkiwa mnaomba. Na pale hata historia inasema wale watu walikaa katika kile chumba cha juu, in the upper room, walikaa, walikutwa na ndimi za Roho wa Bwana wakiwa wamekaa, lakini hawakuwa wamekaa tu, walikuwa wanaomba. Kwa hiyo kungoja magotini ama kuwa katika maombi, yanaweza akawa ni maombi ya kukaa, yanaweza akawa ni maombi ya kusimama, yanaweza akawa ni maombi ya kupiga magoti, yanaweza akawa ni maombi ya kujilaza chini kwenye sakafu, yanaweza akawa ni maombi ya kugaragara, yanaweza akawa ni maombi ya namna yoyote, lakini yale yanao demand, yanao place a demand note kwenye ufalme wa Mungu kwamba I need power, naomba nivikwe uweza, nivikwe nguvu, ili hiyo nguvu kama anavyosema hapa kwenye Isaya imeze mauti, ili hiyo nguvu ifanye mambo. Sasa ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 na mstari wa 8, alisema huyo Roho akishakuajilia juu yenu. Alivyokuwa anasema mvikwe uweza utokao juu, alikuwa anazungumza habari za Roho Mtakatifu. Na wewe hapa unaweza ukasema tayari unaye Roho Mtakatifu kwa sababu unanena kwa lugha. Lakini unaweza ukawa umepata Roho Mtakatifu unanena kwa lugha, lakini uweza hujavikwa, kwa sababu unahitaji kutaka na kutaka na kutaka. Na hilo ni jambo endelevu linalofanywa na Mungu katika maisha ya mtu. Katika mstari wa 8 amesema mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sasa hili si tendo linalotokea mara moja, ni tendo linalotokea mara nyingi. Sasa badala ya kutujilia juu yetu kutoka juu, kwa sasa anatujilia kutoka ndani mwetu, anakuja juu. Akisha kuja juu, Unakuwa umevikwa. Roho wa Mungu anakuwa kama nguo, wewe uko ndani. Hapo ndipo mambo makubwa yanatokea. Sasa nataka niainishe, tunatamani kuvikwa uweza kutoka juu kwa mambo gani? Hapa katika mstari wa 8 amesema mpate kuwa mashahidi. Kwa tuvikwe uweza kutoka juu tupate kuwa mashahidi ya kwamba Yesu yupo. Tuvikwe uweza tupate kuwa mashahidi ya kwamba Yesu yupo. Kama unaandika andika, that is number 1. Tuvikwe uweza ili tupate kuwa mashahidi ya kwamba Yesu yupo. Ujumbe wetu usiwe wa maneno kwa watu, uwe ujumbe unaoambatana na uweza wa Mungu, unaoambatana na udhihirisho wa nguvu za Mungu, kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 4. Maneno yangu hayakuwa katika ushawishi, bali yalikuwa kwa udhihirisho wa nguvu ya Mungu. Omba kwamba huduma zetu, ushuhuda wetu usiwe wa maneno, hata kuimba kwetu kusiwe tu kwa kuimba, lakini kuwe na udhihirisho wa nguvu ya Mungu. We need power katika kila jambo. Katika Mika sura ya 3, Mika sura ya 3 mstari wa 8, Biblia inasema, Mika sura ya 3. Mika ipo Agano Jipya, usisumbuke sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mika sura ya 3 mstari wa 8 amesema, bali mimi hakika nimejaa nguvu kwa Roho ya Bwana, nimejaa hukumu na uwezo, nimhubiri Yakobo kosa lake na Israeli dhambi yake. Wakati mwingine tunatoka kwenda mitaani kuhubiri za Yesu ili watu waokoke, lakini tunakwenda na maneno matupu. Mika anasema alijaa nguvu kwa Roho wa Mungu ili ahubiri Yakobo dhambi zake, ili Yakobo apate kutubu na kumrudia Mungu. So tunahitaji nguvu namba 1 kwa ajili ya kumshuhudia Kristo duniani. Kuwe na uthibitisho ya ujumbe wa wokovu wetu tunaopeleka, kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4. Waebrania sura ya 3 mstari sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4. Waebrania sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4 anasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia. Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara. Sema ishara, signs, na ajabu. Sema wonders. Ishara na ajabu na nguvu, powers. Hebu sema powers. Kuna kitu kinaitwa ishara, kuna kitu kinaitwa maajabu, halafu kuna kitu kinaitwa nguvu. Hivi vitu vitatu vinathibitisha kwamba ujumbe unaouzungumza, hata kama umeenda kushuhudia kwa mtu, mwombe Mungu uvikwe uweza, maneno yako yawe na nguvu kiasi ya kwamba yanasababisha ishara, kiasi ya kwamba yanazo nguvu, kiasi ya kwamba kuna maajabu. Na jambo la nne, kuwe na madhihirisho ya Roho Mtakatifu ya namna nyingi. Hapo ni karama za Roho Mtakatifu. Amesema na nini? Na magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe, ili kwamba utakapozungumza hautakuwa ni maneno tu, labda kutakuwa na neno la hekima, labda Na neno la maarifa, labda kutakuwa na discernment of spirits, kupambanua roho. Utatambua roho zilizofunga watu. Labda kutakuwa na karama ya imani, labda kutakuwa na karama ya matendo ya miujiza, labda kutakuwa na karama za kuponya, labda kutakuwa na aina za lugha, labda kutakuwa na tafsiri za hizo lugha, labda kutakuwa na unabii. Karama zile tisa zitaambatana na wewe. Hayo ni magawanyo ya Roho, kwamba kama vile Petro alivyokuwa anazungumza na wale watu wa nyumba ya Kornelio, ghafla wakajaa wote Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya. Hawajaambiwa waseme asante Yesu, asante Yesu, wakajaa tu Roho bila kuwa wameambiwa kwamba sasa vipi, au wanashangaa tu wamejaa Roho. Ndipo akasema kama watu wameshajaa Roho Mtakatifu, tutawazuia kubatizwa maji tu ya kawaida. Kama Mungu mwenyewe kaamua kuwabatiza. Zile ni ishara zinazoambatana na lile neno. Hebu sema amen. Kwa hiyo uombe kama unatamani kuwa kama mtu ambavyo Mungu alitaka uwe, hata kama hujaitwa kwenye huduma. Sasa zaidi sana wale mlioitwa kwenye huduma tano, omba Mungu uvikwe uweza wa tofauti, ili kwamba ujumbe wako uthibitishwe kwa ishara, ujumbe wako uthibitishwe kwa maajabu, ujumbe wako uthibitishwe kwa nguvu za aina nyingi, na ujumbe wako uthibitishwe kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu. Kama Mika anavyosema, ni mnayo nguvu kwa Roho ili nipate kuhubiri. Unajua, ukienda kuhubiri kwa watu wasiookoka na umejaa nguvu, hauhitaji nusu saa, hauhitaji saa nzima, unahitaji maneno machache na watu wanaanza kutubu kwa machozi, tena wanaokoka kweli kabisa. Ukijaa nguvu, huhitaji kusteji miujiza. Ukijaa nguvu, huhitaji kuambia watu wakakupelelezee mambo ya watu uje uyaseme kama unabii. Utakuwa na ufunuo wa kweli kwa sababu umejaa nguvu. Hebu sema amen. Jambo la pili, you need power. Kwa ajili ya nini? Mwambie Mungu, nataka nivikwe nguvu ili, angalia kitabu cha Luka, Luka sura ya 5. Bwana Yesu asifiwe sana. Why? Nivikwe uweza kwa ajili ya nini? Uvikwe uweza ili kitokee kilichotokea katika Luka sura ya kwanza, sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Hii ni shughuli ya kawaida ya mtu, anafanya uvuvi, anakosa samaki, lakini Yesu alivyokuja samaki wakaja maradufu. Unahitaji uweza wa Mungu kwa ajili ya shughuli zako za kawaida. Kwa hiyo andika namba 2, uweza wa Mungu kwa ajili ya shughuli za kawaida, biashara na shughuli zingine za uchumi. Ukiwa na nguvu ya Mungu kwenye biashara zako, samaki watakuja wenyewe kama walivyokuja kwenye nyavu za nani? Petro. Wateja watakuja wenyewe na faida itakujia kwa namna ya ajabu. Unahitaji nguvu ya Mungu kama ilivyokuwa kwa yule mwanamke mjane, mafuta yakajaa vyombo vingi. Lazima iweko neema ya maongezeko inayofanya mtaji wako uwe miraculously, a mysterious formula kwa nguvu ya Mungu.
Umeona Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7? Hicho kilichotokea kitokee kwenye maisha yako. You need that. Umeona kilichotokea kwenye Wafalme wa sura ya kwanza sura ya 17 mstari wa 10 na kuendelea mpaka mstari wa 20, yule mwanamke mjane na ile mikate hamburger alizokuwa analetewa Elia. That power you need katika maisha yako kwa ajili ya financial prosperity. Hoja yangu ya tatu ni hivyo, you need power for your prosperity. Unahitaji nguvu kwa ajili ya mafanikio yako, nguvu ya Mungu kwa ajili ya mafanikio yako. Bila nguvu ya Mungu hutafanikiwa. You need power for your success and prosperity. Kwa hiyo utaomba hayo. Somo litaendelea kesho, kwa sababu nilisema dakika 20 tu, dakika zetu zimeenda. Namalizia ya mwisho. You need power for your protection. Uvikwe uweza kwa ajili ya ulinzi, ili hata kama mwizi anakugusa anapigwa shoti. Hata kama ni mbakaji anataka kukugusa anapigwa shoti ya nguvu ya Mungu. For you are protected according to 1 Peter chapter 1 verse 5. Wewe umelindwa na nguvu ya Mungu kwa mujibu wa waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 5. Tunalindwa na nguvu ya Mungu hata Yesu ajapo. Lakini ukisoma Kutoka sura ya 14 unaona wana wa Israeli walilindwa, wa Misri wasiwaguse. Walilindwa na nguvu ya Mungu, wa Misri hawakuwagusa. Somo langu litaendelea kesho, lakini sasa maombi yetu unayaona hapo yanazungumza habari ya wewe kama mwana wa Mungu utokee ukitembea katika mamlaka ya kimungu kama Adamu alivyokuwa mtu mwenye mamlaka. Kwa hiyo utakapokuwa unaomba pia mwambie Mungu, nipe upako unaitwa the dominion anointing, upako wa kumiliki na kutawala. Nisiwe mtu wa kawaida, kwa maana mimi ni mwanao. Kama alivyokuwa Adamu, anaweza kutawala mpaka simba, mpaka chui, mpaka nyoka wanamtii, maana alipewa kutiisha. Sasa hivyo ndivyo iwe kwenye maisha yako. Mwambie Mungu, ninaomba nisiwe Mkristo wa kawaida ambaye anaweza hata akachezewa na watu. Eti umeokoka, unaleta taarifa za kwamba ulilogwa. How comes? Mambo fulani fulani yanafanywa na watu kabisa, inajulikana ni watu wanafanya mambo dhidi yako, wanafanikiwa. How? Mwombe Mungu uvikwe uweza, kwa maana kugusaye wewe anagusa mboni ya jicho la Mungu. Kama anakugusa mboni ya jicho la Mungu, nini kinamtokea anapokugusa? Mbona Elia alikuwa anaita na moto na walamba watu? Kwa nini isiwe hivyo kwako? The church has lost something. We need to recover it all. Turejeshe vyote ambavyo kanisa limepoteza. Herode alimuua Yakobo, lakini hakuweza kumuua na Petro, na malaika wa Mungu akampiga. Kwa hiyo tusimame kumwita Mungu, Mungu wa mitume na Mungu wa manabii ni yule yule ambaye ndiye Mungu wetu. Ilivyotokea wakati wa Musa, itokee kwetu.
Ilivyotokea wakati wa Eliya itokee kwetu. Ilivyotokea wakati wa Elisha itokee kwetu. Ilivyotokea wakati wa Paulo na wakati wa Petro itokee kwetu. Mungu hajabadilika. Tusienzi dini, tusienzi madhehebu, tusienzi ushabiki wowote. Tumtafute Mungu wa kweli aonekane katika huduma, aonekane katika maisha yetu ya kifedha, aonekane katika kila jambo. Mungu wa mitume na manabii, Mungu muumba mbingu na nchi. Umenielewa? Hilo ndilo nalozungumza, na nitaendelea kukupa mafundisho uelewe hiki kitu, lakini sasa tuanze kuomba. Omba. Jiombee mwenyewe, iombee familia yako, aliombee na hili kanisa. Tunataka watu wakija walete mpaka wafu wafufuke bila kuombewa. Tunataka mtu akija na shida ya fedha ashangae akaunti yake imeingiziwa fedha, ashangae mifuko yake imejaa pesa wakati hakuja na pesa. Yule mwenye mapengo akute meno yameota bila kuombewa. Mtu mwenye upara kama mimi akute nywele zimeota. Mgonjwa ashangae tu amepona. Kama albino alikuja kanisani, arudi akiwa na ngozi ya kawaida. Kama alikuja mlemavu, arudi akiwa anatembea kawaida. We need that power. Hebu sema tunahitaji uweza wa Mungu. Hatuhitaji mchezo mwingine, tunahitaji uweza wa Mungu. Na hiyo ni imani na kutaka sana kwa Mungu. Na ndio maana nimetamani yani hizi siku tatu hizi mfungo wako usiwe wa kawaida, ili kweli udake hiyo nguvu ya Mungu kutoka juu. Unajua unahitaji hiyo ili hata mtoto wako umemwelekeza mambo, ametoka kwenda mjini kufanya mambo ya ajabu, akija tunamwambia ulienda wapi mwanangu? Usifanye mambo hayo, kwa maana nimekuona ulikuwa mahali fulani na mahali fulani na mahali fulani. You need that power. Kama wewe mama unahitaji hiyo nguvu, wewe mama, hata kwa ajili ya mme wako. Unasumbuka kuwa unapekua simu, ungelikuwa tu akija unaanza kumwambia, na unamwambia kwa sababu mimi ni mkeo, hautakwenda kwingine, kwa sababu jogoo atakataa kuwika, kwa jina la Yesu. Kwa maana unauweza na mamlaka inatembea pamoja na wewe. Hivi sijui mnanielewa? Mbona mnaniangalia kwa kushangaa? Unanielewa? Mbona mnaniangalia kwa kushangaa? Mtafute Mungu. Kama wachawi wanaweza, wewe unashindwaje? Wakati Mungu wako ana nguvu kuliko mchawi. Call for that power to go with you in every area. Ukiwa na nguvu ya Mungu, biashara yako haitabaki haikui. Halafu chuma uleta wanachukua hela zako, jini kausha anachukua hela zako, halafu umeokoka. Mwite Mungu aonekane. Nataka ukaite kwa wivu, ukaite kwa hamu, ukaite kwa kutaka mabadiliko kwenye maisha yako. Acha wokovu wa mazoea. Alimradi unaitwa umeokoka, lakini watu wanajua kabisa wakikuloga wao wanakuweza. Wokovu wa mazoea, wanajua kabisa kama wakitaka fedha huna, umeokoka wapi? Wakati Mungu huyu tunayemtumikia ni Mungu anayeshughulika pia na fedha. Hiyo nguvu ulionayo, mtumishi wa Mungu Kakobe siku moja aliwahi kusema, sio kwa ajili tu ya kufanya mapepo yatoke. Hiyo nguvu inaweza kaita fedha pia. Kwa nini unaweza kutoa pepo lakini huwezi kuita fedha? Huna pesa, mfuko wako mpaka jua linafika. Ndio watu wao wanasema hivyo mtaani. Unakuwa mweupe kama shuleni. Kule kwetu ndio wao wana msemo huo. Ukiwa maskini wanasema kwake ni kweupe kama shuleni, kwa sababu hakuna mavi ya ng'ombe. Ni maskini, hana ng'ombe, hana mbuzi, ni kweupe kama shuleni. Ni maskini, ndio maana yake. Sasa sema mimi nataka uweza wa Mungu. Sio kwamba maombi yanavuta pesa. Nachozungumza ni uweza wa Mungu ukiwa nao na uwepo wake ukiwa nao, mahitaji ya mwanadamu yote utakuwa nayo.
Kwa maana kila anachotamani mwanadamu huja na huo utukufu wa Mungu. Muombe Mungu hicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kuomba sasa. Nafikiri umenielewa. Rekotaria rabakusinda rebekama ilabo.